Wanaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu TV. Tunaendelea kukaribisha katika chaneli yetu bora kabisa ambayo inakupa updates mbalimbali kuhusiana na mambo ya dini yetu ya Kiislamu, changamoto mbalimbali zinazowakabili Waislamu na jamii kwa ujumla. Lakini pia kupitia Babdeo Miladu leo tumetembelea maeneo ya Mtoni Sokoni ambapo tumekutana na moja kati ya Waislamu wacha Mungu, mama yetu, bibi yetu, kwa majina anaitwa Rehema Yusuf Tego. Lakini pia tungependa kujua ni mambo gani ambayo yanamkabili bibi yetu, mimi na wewe. Usiendelee kukaa mbali na chaneli yako. Mimi naitwa Fadhil Masanza. Hapa pembeni yangu yuko Bi Rehema. Bi Rehema, asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Hali yako bibi?
Asijambo dogo.
Pole sana. Pole sana bibi.
Asante.
Bi Rehema, tumesikia mambo mengi kuhusiana na wewe hata tukavutiwa kuja kuona hapa. Kwanza tulisikia juu ya afya yako, unaumwaumwa kidogo, lakini pia uko na mjukuu wako hapa, mnaendelea kupambana na maisha. Hebu tuambie ni kitu gani hasa kinakusumbua? Yaani kwenye maradhi yako ni nini kinakusumbua zaidi?
Shida zangu hasa moyo
Ndio.
unaenda ovyo
Ndio.
na miguu haina nguvu.
Ndio.
Zangu.
Ulifanikiwa kwenda hospitali labda ukaambiwa matatizo yako, gharama zake na vitu vingine?
Nilienda mwezi huu kama kingapi, sijui nilienda hospitali.
Ndio.
Ikawa nikawa na tabu tu. Basi hata hivi sijaenda toka mwaka jana.
Ulienda hospitali gani?
Temeke.
Temeke. Wakakwambiaje?
Ndo nakwenda natumia dawa basi. Naona tabu ile ile tu.
Bado hakuna mabadiliko yoyote. Unaishi na nani hapa bibi?
Mtu mwanamume.
Yaani hapa unaishi na nani kwa watu wote ambao unaishi nao labda kwenye nyumba yako hapa?
Naishi na huyo ndugu wangu.
Ndugu wako yule, na nani mwingine?
Mwingine. Ndugu wangu tena.
Mwingine huyu ni nani hapa?
Huyu. Huyu ndugu wangu.
Huyu mjukuu wako anaitwa nani?
Anaitwa Fauzia Mohamed.
Anaitwa Fauzia Mohamed. Ni nani anakusaidia labda kwenye mambo ya chakula, unapotaka kufua nguo zako na unapotaka kufanya ibada zako na mambo mengine?
Anafua yeye huyu. Ndio anafua. Na chakula ananisaidia yeye ndugu wangu, ndio anapika pika.
Huyu binti yako anafanya shughuli gani?
Nani huyu?
Afanye kazi yote.
Hafanyi kazi yote.
Sasa nani ambaye anawasaidia labda kupata hela ya chakula na vitu vingine?
Chakula wananisaidia kama nyinyi hivyo. Ndio chakula nasaidiwa. Kuja kiacha chakula ndio na toka mwaka huu, mwaka tena mwaka wa tatu ndio mnanisaidia.
Kikubwa tu ni kwamba watu wakikutembelea ndio angalau na wewe unapata chakula na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini hakuna mtu ambaye anasimama kwa ajili ya kuwasaidia kwa maisha kwa ujumla, hakuna kabisa.
Kwa hela tabu tu.
Na hii nyumba unayokaa ni kwako au umepanga labda au ni vipi?
Nyumba nakaa hii sio yangu, ya marehemu kaka yangu.
Marehemu kaka yako.
Yangu mimi ndio bado
Ya kwako?
Sijajenga bado.
Aha, kwako jenga. Kwa hiyo hii unaokaa marehemu kaka yako ndo amekuachia wewe uishi.
Hii hapa ndio boma lenyewe ndio na.
Aha.
Boma la kwangu ndio hivyo.
Sawa sawa.
Bibi, ulituambia una watoto wangapi?
Nilizaa wane.
Watoto wanne.
Wote wamekufa.
Aha.
Pamoja na mama
Mmoja ndio mamake huyu hapa. Binti unaitwa nani?
Faudhia. Mamake Faudhia alifariki pia na wengine wote. Kwa hiyo umebaki wewe na mjukuu wako na yule kaka yako ulisema.
Mpenzi mtazamaji wa BABDEO MILADU TV, kama Bi Rehema alivyotuelezea kwamba hapa alipo anaishi yeye, mdogo wake pamoja na mjukuu wake ambao ndio wanamsaidia saidia baadhi ya shughuli za hapa na pale. Tumeona si vyema tukaacha kuzungumza na mdogo wake naye akatuelezea. Asalamu alaykum.
Waalaikum
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Habiba Abdalla.
Habiba, hebu tupe historia fupi ya Bi Rehema.
Bi Rehema utu uzima umemkutia na mtoto wake ndo amefariki, amemwachia huyu mjukuu wake, naye na mwenyewe ndo kidogo akili zake kama zilivyo. Ana ile mwamko ni labda afanye shughuli na hii kupika nini ndo hamna. Na yeye utu uzima na matatizo kama hivyo alivyo. Saa ingine anakuwa na presha, anakuwa na teuka, anafanyaje? Basi naacha shughuli zangu, nakuja na mwangalia angalia, naondoka hivyo hivyo.
Wewe unaishi wapi?
Naishi maeneo ya Msikiti Mweupe.
Kwa hiyo unatoka kule, unaacha shughuli za familia yako unakuja kumsaidia. Una familia? Umeolewa. Ni changamoto gani labda ambazo zinakabili wewe hasa katika kushiriki kumuuguza bibi au kumsaidia bibi?
Amna, ndio hivyo, kumnyanyua, kumwagia maji, kumwandalia chakula ale.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wadau na watu ambao wanatazama chaneli hii ya leo kuhusiana na bibi yetu, labda tukimsaidia eneo gani au tukimsaidia mazingira gani inaweza ikawa nafuu kwako na nafuu kwake pia?
Msaada uko mwingi.
Ndio.
Kama vile makazi yake ndio kama mnavyoona.
Ndio.
Yani tuseme hana makazi. Kwa hiyo akipatiwa msaada wa makazi ya nyumba yake, nyumba yake ndio hii kama ilivyo.
Sawa.
Kwa akipatiwa msaada huu hapo, maki hata mimi nitakuwa labda ndo nitakuwa Beneti naye, sababu nashindwa tutakaaje.
Swala la chakula limekaje?
Swala chakula ndio hivyo hivyo, tukipata tunakula, hatuna basi tuna au kuna kucha.
Ameshawahi kulala njaa?
Hapana.
Na mpenzi mtazamaji wa BABDEO MILADU, hapa ndio tunaingia ndani sasa, na hii ndio nyumba anayokaa Bi Rehema, na kama unavyoona hapa ndipo anapolala. Godoro tunaiona, chandarua tunakiona, hapa ndipo chumbani kwake. Hii ndo kabati yake. Tunaona kuna mashafu, kitabu chake ambacho anasoma mara kwa mara. Tunaona kuna Maulid Barazanji, kuna Qur'ani pale, na vitu vingi kama tunavyoona, lakini haya ndio mazingira halisi, na hili huko ndio paa lake tunaliona, nyumba ya mama yetu, na huku ndipo kilipo choo chake na sehemu nyingine anafanyia ibada na mambo mengine ya kujistiri ala kulli hal. Nyumba ambayo imezungukwa na bati tupu, naweza kasema za kuegesha. Kwa uhalisia, haya ndio maisha halisi ambayo anaishi bibi yetu na mama yetu Bi Rehema. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa ndipo sehemu ambao wanajistiri, yani musalla, sehemu ambayo bibi yetu, lakini pia hii ni mazingira ambayo tunaona hapa yule mjukuu wake ambaye tuliambiana kidogo ana mtihani wa akili, basi shughuli anazofanya kukusanya chupa na kuweza kuuza angalau wapate chochote kitu. Ni kusihi sana mpenzi mtazamaji wa Miladu kuguswa kwa namna yoyote kuona ni jinsi gani unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya bibi yetu, hasa katika kuangalia maisha ambayo anaishi mama huyu mwenye athari ya dini, mwenye athari ya uchamungu, lakini pia mwenye athari ya upendo kama majirani jinsi walivyokuwa wanazungumza kuhusiana na mama yetu Rehema. Unaitwa nani brother?
Naitwa Sudi Mbwana Ngwaya.
Sudi, wewe ni jirani wa Bi Rehema hapa?
Mi jirani wa Bi Rehema, nusu mamangu, tuseme kanilea enzi ya ujana wake.
Sawa sawa.
Naweza kusema mamangu, naweza kusema jirani.
Sasa unaweza ukatupa historia fupi ya namna unavyomfahamu huyu mama na mpaka hapa alipofikia, jinsi alivyo na mambo ambayo anakutana nayo na changamoto kwa ujumla alizonazo mama yetu.
Historia enzi ya ujana wake, alikuwa ni mtu ambaye mhangaikaji, mfanya biashara ya mama ndogo ndogo, maana mama ntilie muuza chakula maeneo ya kule sokoni, soko mjinga sehemu ya Mtoni.
Ndio. Sawa sawa.
Bibi mkubwa alikuwa na banda lake, na hapa soko la Mtongani alikuwa na sehemu yake ya kuuza chakula.
Ndio.
Alikuwa anauzauza biashara. Sasa kuna kipindi alivyokuwa anaenda kuuza biashara, alikopo na huyo bwana mkubwa alikuwa anakaa naye, yani mume wake. Yani alikuwa ni mtu ambaye mlevi, afu ni mtu ambaye mwenye wivu wivu sana. Sasa katika kurupushani siku hiyo alikwenda usiku katika eneo anayeuza biashara, akampiga nondo ya kichwa hapa utosuni, akamwagia na maji ya moto.
Subhanallah.
Kwa hiyo sasa kipindi hicho wakafanya chini juu majirani na watu wa karibu, washikadau wake, kwa sababu Bi Rehema ni mtu ambaye ni mpenzi wa watu. Kijiji chote hichi watu kinamjua. Ukimuuliza tunakwenda kwa Rehema binti Yusufu Tiatego, basi utapelekwa hata na mtoto mdogo. Ni mpenzi wa watu.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo anaishi na watu vizuri na msaada mkubwa sana, anaishi na majirani ambaye ndio anamsaidia, majirani zake. Wakampeleka hospitali akapata huduma, akawa anaendelea endelea. Sasa hivi ulivyompata utu uzima, pata ile kumbukumbu ya swala sasa inapotea kutokana na kichwa chake, ule ubongo umevurugika na yale majeraha aliyofanyiwa. Kwa hiyo ndio moja maisha yake ni hivyo mpaka tunafika hivi hapa tulipo.
Mpenzi mtazamaji, si maneno yetu Babdeo Miladu, bali ni majirani ama watoto waliolelewa na mama huyu. Basi ala kulli hali ni tafarani wallahi. Tuendelee kumwombea Mungu mama yetu ampe subira, lakini pia ampe nguvu, lakini pia kwa kushirikiana na wewe bado tunaendelea kusisitiza tuangalie namna gani tunaweza tukamkomboa mama yetu hapa alipo na kuhakikisha anakuwa na maisha mazuri kama sisi, aweze kuendelea na ibada yake kwa utulivu, aendelee kufanya maisha yake katika hali iliyokuwa nzuri. Allah tuafikishe. Na jirani, hebu tuambie kwamba ni kwa jinsi unavyotazama changamoto ambazo anazokabiliana nazo bibi yetu hapa mtaani kwenu, ni kitu gani labda watu ambapo wakamsaidia kwa haraka zaidi kitampa faraja ya maisha yake?
Aha, kwa kusema kweli bwana, kitu cha kumsaidia bibi huyu kwamba kama unavyoona eneo lake mlivyolikagua hapo, unaona kama mvua nini yote inamwishia mwilini mwake, unaona hiyo, kwa sababu majirani wanasaidia tu, labda twende ukakae chumba kile pale au ukakae pale, na siku mbili kisha mvua ndo anakuja hapa, na hata sehemu ya kuswalia nayo vile inashindikana. Kwa hiyo kama binadamu au kama nyinyi mlivyokuja, basi kama mlivyoona, basi haya ndio mambo yalikuwa ya kumfanyia mwenendo wa kumsaidia huyu.
Hii ndiyo ziara ya Babdeo Miladu Online TV, tukiwa tumeambatana na ukhti hapa, na kwa uchache tumefanya hiki ambacho Allah ametujalia kwa siku hii ya leo, lakini pia bado ni hamasa kwako mdau kuweza kuendelea kuguswa na bibi yetu Bi Rehema kama tunavyoona, na hii ni hati ya kukuaminisha pia wewe ama kuthibitisha kwamba hili eneo ni mali yake rasmi. Kwa hiyo unaweza ukaguswa kwa vitu kama hivi, lakini pia ukiguswa kwa ukubwa wake unaweza ukashuhudilia hiki ambacho ninacho mimi mkononi mwangu. Ukhti, unaweza ukakabidhi vitu rasmi.
Bibi, vitu hivi tumewaletea vitakusaidia siku mbili tatu.
Bibi, umepokea vitu eh? Nashukuru. Oh.
Nashukuru alhamdulillahi rabbil alamina. Mungu akuondoleni balaa, muwe na salama.
Amin. Amin. Hii muitunze. Mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu, hapa tulipotembelea ndipo mahala anapoishi bibi yetu Rehema, lakini pia tulikuwa na ukhti ambaye Ndiye sababu pia ya kutukutanisha na familia hii, lakini pia yeye ni moja kati ya wadau ambao wanapambana na harakati za kusaidia watoto yatima, watu wasiojiweza na mazingira tofauti tofauti, na tuko naye hapa katika timu hii ya Babdeo Miladu. Baba, tuambie kwamba yeye amekuja hapa pia pamoja na kutusindikiza, lakini kitu gani ambacho amefanya kwa ajili ya Bi Rehema tangu mmemfahamu mpaka hapa mlipofikia?
Yaani sisi ni huwa tunamletea tu misaada basi, chakula nini vitu vingine. Lakini mara ya mwisho akatuambia kama mnaweza nisaidieni kunijengea hata chumba kimoja. Tumehamasisha, lakini watu ndio hivyo wagumu kutoa pesa. Na ndio maana tukaongea na Babdeo aje afanye hivyo.
Hebu zungumza nao sasa watu ambao ungetamani pengine labda wamsaidie, labda ni kitu gani ambacho unahisi kwa muda ambao mmekuwa mkija mara kwa mara kinaweza kawa ni changamoto, na ni namna gani ambao wanaweza wakashiriki katika kumsaidia bibi huyo?
Yaani mimi naona hapa ni yani kumsaidia ni labda tuwe wamoja tu. Tuweze kumsaidia, tushirikiane, kila mtu atoe michango yake yani anayeweza yani kumsaidia kwa chochote. Kama ni pesa, mwingine alete nguo, kama ni chakula nini, kila kitu. Yani ndio hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu, mimi na wewe, hebu tuguswe katika hili eneo, hasa tunapotazama makazi, kwa sababu makazi yamekuwa ndio changamoto kubwa sana. Hata ulipomsikia mdogo wake na Bi Rehema alisema kwamba laiti kama pangelikuwa na makazi rasmi angeliweza pengine kuhamishia familia yake wakaja hapa wakaishi vizuri na bibi yao, lakini changamoto ni mazingira ambayo anaishi. Lakini pia kumbuka, bibi huyu anaishi na mjukuu wake ambaye mama yake alimzaa yeye, na huyo mama yake tayari ameshatangulia. Lakini pia ikumbukwe mjukuu huyu si yule katika wale wenye akili timamu, ni mpungufu wa akili kidogo, na bado maisha yao ndio yako kama hivi. Hebu tutazame ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia bibi huyu. Pengine tunaweza tukachanga tofali moja moja, pengine tunaweza tukatuma pesa kupitia namba zinazopitia hapa, ama unaweza ukasema namna gani unaweza ukamwezesha huyu, na ukatupigia simu moja kwa moja kupitia namba zetu hapa chini. Tutashirikiana na wewe vizuri na tutamtembelea kwa pamoja bibi yetu na hatimaye tuweze kujikomboa. Mimi ninaamini kabisa jukumu la huyu Bi Rehema ni la kwangu mimi pamoja na wewe ambaye unatazama chaneli yetu hii. Allah tuwezeshe, Allah tuwafikishe insha Allah. Usisahau kulike na kucomment pia, lakini pia kusubscribe channel yetu ya Babdeo Miladu TV. Mimi naitwa Fadhil Masanza, nyuma ya kamera Slum Safe.